Tunatanguliza na taarifa za tanzia katika kitongoji duni cha Kibera ambapo mgema mmoja wa pombe aina ya chang'aa na mmewe walifariki baada ya kubugia pombe iliyokuwa na sumu. Wawili hao wanadaiwa kuhusika na biashara ya kutayarisha na kuuza pombe hiyo kwa muda mrefu. Hata hivyo, pombe walioinywa jana inadaiwa kuwa na sumu iliyowaathiri pia watu wengine wawili ambao waliaga dunia. Na katika taarifa zingine za tanzia, waziri wa zamani na aliyekuwa pia mbunge wa Githunguri Arthur Magugu ameaga dunia. Magugu alifariki nyumbani kwake katika mtaa wa Ridgeways baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kwingineko, aliyekuwa kamanda wa msafara wa rais Elijah Sumbeiywo ameaga dunia. Sumbeiywo aliaga dunia hii leo asubuhi baada ya kuugua ugonjwa wa saratani. Na kutoka Mandera, maafisa wawili wa polisi wa utawala walijeruhiwa kufuatia milipuko miwili karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia. Wawili hao walikuwa kwenye kikosi kilichokuwa kimeshika doria mpakani wakati mlipuko huo ulipotokea. Na hatimaye wapenzi wa muziki wa mwambao wa Pwani walipata fursa ya kurusha roho kwenye tamasha la muziki la Bahari Coast Night lililoandaliwa katika mkahawa wa Carnival hapa jijini. Wanamuziki mbalimbali akiwemo Mzee Ngala walikuwepo kuporomosha muziki huku mashabiki wakikatika mpaka che.
Nimekuja juu kuna kuanga na utamaduni, kuna vitu vingi tuna miss huko nyumbani kwa Mombasa. Sasa tukija hapa kama madafu, kama pombe ya mnazi Mangweni.
Tamasha ambalo limeweza kuwaleta pamoja hasa zaidi wasikilizaji wetu, na mara nyingi tunapoliandalia Nairobi.
Ni tamasha lililoandaliwa na kituo cha redio cha Bahari FM kinachomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services. Janet Chapia, Citizen Nipashe.